Afamin hadha alhadithi ta'jabun watadhakuna wala tabkun wa antum samidun fasjudu lillahi wa'budu. Hivi mna nini enyi watu? Hamko tayari kuizingatia Qur'ani yangu? Qur'ani yangu inaposomwa hamsisimuki, nyoyo zenu hazilainiki, hamko tayari kutoa machozi kwa sababu ya usomaji wa Qur'ani. Tena cha ajabu, Qur'ani inaposomwa mnashangaa shangaa, hamko tayari kutega masikio katika kusikiliza. Kibaya zaidi, wala tabukun watadhakuna, na mnacheka Qur'ani ikisomwa. Wala tabukuna, hata mara moja hamkuwahi kulia kwa sababu ya usomaji wa Qur'ani. Wa antum samiduna, lakini kazi yenu nyinyi ni kupenda nyimbo na muziki. Mnapenda sana kuimba na kucheza muziki. Allahu Akbar! Haiwezekani Muislamu ambaye amehifadhi nyimbo mbalimbali, uzinduzi mbalimbali haumpiti. Anajua Mr. Nice anasemaje, Dudu Zuri anasemaje, Khadija Nyusi anasemaje, anajua yote, kayaweka moyoni. Haiwezekani moyo ule Qur'ani katulia, haiwezekani vitu viwili kakaa katika sehemu moja, haswa alhaqu walbatil, lazima moja kati ya hizo itakimbia. Bahati mbaya Qur'ani ndiyo haki na Qur'ani ndiyo iliyokimbia katika vifua na vichwa vya Waislamu hao. Almuslimuna fi asrina hadha, Waislamu wa zama hizi, sikiliza vizuri, yuhibbuna kalama Muhammad Abdu wayansuna kalama Muhammad ibn Abdullah. Wameyahifadhi na kuyanakili maneno yote ya mwimbaji wa Kiarabu Muhammad Abdi. Bahati mbaya maneno ya Muhammad ibn Abdullah hawayatambui. Waislamu wa zama hizi yuhibbuna kalama Abu Bakar Salim wanasu kalama Abu Bakar As-Siddiq. Wamehifadhi na kuyapenda na kuzinakili nyimbo zote za Abu Bakar Salim. Bahati mbaya maneno ya Abu Bakar As-Siddiq, khalifa wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hayatambui. Waislamu wa zama hizi yuhibbuna kalama Khadija Nyusi wayansauna kalama Khadija binti Khuwailid. Kila maneno kwa mafumbo. Kama unaweza mtie kamba mumeo. Kila mtu ana wake. Ya nini maneno maneno? Si mimi wa kwanza kupewa, wengi wamejaliwa. Bwana mkubwa, unajua kujaliwa? Kujaliwa unajua? Aliyejaliwa ni yule anayempenda Mungu na mtume wake. Aliyejaliwa